Madini ni sekta ambayo imekuwa na umuhimu mkubwa, na hii inatokana na mchango wake mkubwa katika ustawi na maendeleo. Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye utajiri wa madini tofauti tofauti, lakini umaarufu wa Tanzania unaongezeka zaidi kutokana na kuwa na madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani kwenye ardhi ya nchi nyingine yoyote ulimwenguni isipokuwa katika ardhi ya Tanzania pekee. Na kama inavyofahamika, rasilimali bila mipango mizuri huishia kusikojulikana. Na hii ndiyo sababu ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli kuamua kufanya mabadiliko makubwa ya kimkakati katika sekta ya madini nchini ili kuifanya sekta hii kuleta tija na kuwanufaisha Watanzania kwa kuchangia katika maendeleo ya nchi. Serikali ya Tanzania imeendelea kutafuta njia ikiwemo kufanya mabadiliko mbalimbali katika sheria, kanuni na miongozo katika sekta ya madini, vile vile kukutana na wadau mbalimbali wa madini wakiwemo wafanyabiashara na wachimbaji ili tu kufanya sekta hii kuleta maendeleo endelevu kwa watu na taifa kwa ujumla. Katika juhudi hizo hizo za kuifanya sekta ya madini nchini kuwa endelevu, serikali kupitia Wizara ya Madini iliandaa mkutano wa uwekezaji katika sekta ya madini uliofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 22 na 23 Februari mwaka 2020 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha JNICC.
Tulikutana kwa mara ya mkutano kama huu kwa mara ya kwanza mwaka jana tarehe 22 na 23, na mwaka huu tutakutana tarehe 22 na 23 ya mwezi huu huu wa Februari. Ni matarajio yetu kwamba siku hizi kila mwaka tutakutana kwenye mkutano ambao sasa umekuwa kimataifa wa madini, kuonyesha biashara zetu, kushirikiana kibiashara, kutangaza fursa na kukutana na serikali. Mkutano huu una lengo la kutangaza fursa, lakini pia wizara imeweka mazingira na kuna vyumba mbalimbali ambapo kuna kitu tunakiita business benchmarking. Ikiwa unataka kuongea na mwenzio, unataka fursa, zipo nafasi, na ukiwasiliana nasi tutaweza kuwafanya muongee.
Ndugu wana mkutano, mkutano huu wa madini katika masuala ya uwekezaji kwenye sekta ya madini unafanyika kwa mara ya pili kama alivyoeleza katibu mkuu. Tulifanya mkutano wa aina hii mwaka wa jana ambapo wachimbaji wa madini nchini, wafanyabiashara wa madini nchini walitoa kero mbalimbali, walitoa mawazo mbalimbali, na mawazo yale serikali ilienda kuyafanyia kazi haraka. Na moja ya vitu ambavyo wachimbaji walilalamika ni uwepo wa kodi zisizokuwa na tija kwenye sekta, lakini kukosekana mahali ambako wachimbaji wetu wanauza madini. Nafurahi kusema kwamba yale yote mlioyaeleza kwenye mkutano ule serikali imeyafanyia kazi na kwa sasa ni historia, yote yamefanyiwa kazi.
Hotuba ya Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko iliwapa matumaini mapya wadau wa madini, akielezea mambo kuntu yaliyofanywa na serikali katika kuboresha mazingira kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini.
Kama kuna kitu serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatamani ni kuona biashara ya madini inakuwa ya wazi, hakuna mtu anasumbuliwa, lakini muhimu sana tunalipa kodi ili kodi hiyo iweze kubadilisha maisha yetu. Ule utaratibu wa kuwafanya wachimbaji wadogo waishi kwa pressure, huo utaratibu ni zilipendwa. Tunataka mchimbaji wa Tanzania anayechimba madini afanye biashara yake kwa amani moyoni. Tunataka kuona uchimbaji wa madini, ulipaji kodi na kuwa sehemu ya utamaduni wa wachimbaji. Tusingependa kutumia polisi kukimbizana na wachimbaji, kwa sababu kufanya hivyo maana yake tumeshindwa kuwa engage. Tunaomba tutumie mikutano hii Wachimbaji wa Tanzania kuwajulisha kwamba serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeandaa utaratibu mzuri wa kuwahudumieni ninyi. Sisi tunawategemea ninyi kuliko ninyi mnavyotutegemea sisi. Niwaombe tushikamane, tuungane, tuongeze tija kwenye sekta ya madini ili madini yetu yaweze kutumika kubadilisha uchumi wa nchi yetu. Tulikotoka ni mbali sana. Tumetoka mahali ambako uchimbaji ulikuwa ni jambo la kificho. Mtu anachimba huwezi kujua ameuza wapi madini. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali ambako wachimbaji wadogo wa Tanzania waligeuka ndio vyombo vya kufanya utafiti na wakipata madini wanaondolewa kwenye maeneo yao. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali ambako madini yote tunayoyapata eti hatuna uwezo wa kuyakata ndani ya nchi. Nendeni Arusha mkaone leo Watanzania wanakata madini wao wenyewe. Huko ndiko tunakotaka kupeleka sekta ya madini. Na mimi nina ujasiri mkubwa kusimama mbele yenu wadau wa mkutano huu kusema kwa ujasiri mkubwa, Watanzania walio kwenye sekta ya madini wamemwelewa rais wetu. Watanzania wanaochimba madini wamemwelewa rais wetu. Watanzania wanaofanya biashara ya madini wamemwelewa rais wetu. Na sisi Wizara ya Madini tumewaelewa wachimbaji. Kiu yetu tunataka tukikutana hapa tupongezane kwa namba. Namba zizungumze. Tulikuwa tunakusanya bilioni 196, leo tunakusanya bilioni 335. Namba zizungumze. Tulikuwa na urasimu unaochukua zaidi ya mwaka mzima mtu kupata leseni moja. Leo ndani ya mwezi mmoja mtu anapata leseni yake na maisha yanakwenda. Namba zizungumze, sio sisi tuzungumze. Wale wanaokwenda kufunga mizigo kwenye masoko ya madini wafanye biashara ya kufunga mizigo yao kwa muda usiozidi dakika 10, kwa sababu facility zote ziko kwenye masoko yetu. Namba zizungumze, sio sisi tuzungumze.
Mambo haya ni miongoni mwa zilizokuwa ndoto na matamanio ya wadau katika sekta ya madini.
Mimi katika kikao hii nampongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na Rais kwa kazi kubwa wanaofanya katika kuboresha biashara yetu ya madini. Si kitu kilichokuwa kero sana ni mambo ya soko, na sasa hivi tumepata soko na soko linaenda vizuri, na tunaona tumepata mabadiliko ya kibiashara.
Sisi hii ni vitu ambacho katika serikali ya awamu ya tano kimetupa heshima kubwa sana. Tumeona serikali imeheshimu wachimbaji wadogo na wachimbaji wadogo wameheshimu serikali yao. Kwa hiyo serikali imeelewa wachimbaji wadogo na wachimbaji wadogo wameelewa. Kwa hiyo swala la kulipa kodi, la kufanya nini, kutokana na mahusiano haya itabidi kumekuwa kuna maboresho makubwa katika kusababisha nchi kupata kuongeza mapato.
Maonesho ya madini pamoja na bidhaa za madini kutoka kwa wafanyabiashara na wachimbaji ni miongoni mwa vitu vilivyonogesha mkutano huu. Mkutano huu uliambatana na uzinduzi wa cheti cha uhalisia wa madini ambacho kitawezesha usafirishaji wa madini kimataifa kutokea hapa nchini. Cheti hicho kilizinduliwa rasmi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Napongeza uzinduzi wa cheti cha uhalisia, Certificate of Origin, kwa madini ya bati ambayo inapatikana sana wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera na maeneo mengine ambayo yanazalisha bati. Cheti ambacho kitaweza kutolewa leo na kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya kwanza kupata cheti hiki. Uzinduzi wa cheti hiki ni muhimu kwa taifa letu na nchi wanachama wa Jumuiya ya Maziwa Makuu kwa sababu itaanza kudhibiti na kufuata taratibu za kuyapata madini yenyewe, lakini pia namna ya kupata masoko yake ikiwemo na uwekezaji.
Nafurahi kuwa sehemu ya historia hii kama mkuu wa mkoa, Baada ya vision na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupatikana kwa cheti cha uhalisia wa madini ya tin ambayo kwa hapa Tanzania yanachimbwa mkoani Kagera katika wilaya ya Kyerwa, na kwa Afrika naambiwa itakuwa ni nchi ya nne. Kunajumuika katika kikao hiki katika wakati huu mwafaka kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwongozo wake na maelekezo yake ambaye yalisimamiwa na Wizara ya Madini mpaka kufikia tamati ya jambo hili kwamba sasa tunapata cheti cha uhalisia wa madini yetu ya tin.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni furaha kubwa kwamba na sisi Bunge tupo hapa leo siku ya pili ya shughuli hizi zinazohusiana na hitimisho la sisi kama nchi kupata cheti maalum kuhusiana na biashara itakayofuata ya madini haya ambayo tutayafanyia export muda si mrefu. Labda kuchukua fursa hii kukupongezeni sana serikali kupitia kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, na salamu hizi mfikie Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba sekta hii ya madini sisi ni mashuhuda kama bunge kwamba imekuwa na mabadiliko makubwa sana katika awamu hii ya tano. Hii ni sekta ambayo miaka ya nyuma imelalamikiwa sana na Watanzania wengi wengi kabisa, tulikuwa haturidhiki kabisa na namna ya uendeshwaji wa sekta ulivyokuwa. Nikichukua maneno ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, tulikuwa tunaliwa na tumeliwa sana, tumeliwa mno, tumeliwa maeneo mengi, lakini kwenye madini tulikuwa tunaachiwa mashimo, tunachopata kiduchu. Lakini sasa tunabadilika, tunabadilika ili tuondokane na taifa la kutembeza bakuli, taifa la kuombaomba.
Hakika mkutano huu uliwapa fursa wafanyabiashara na wadau wa madini kubadilishana uzoefu, lakini pia hapa serikali ilitoa fursa kwa wadau kutoa maoni na ushauri ili kuboresha sekta ya madini. Vile vile hata kuuliza maswali kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo walipenda yatolewe ufafanuzi na serikali kupitia wizara na wataalamu wake.
Siku ya leo tumepata fursa hii ya kuongea. Kwanza tuko wachache sana, lakini kupata hii nafasi ya kuongea tunaona kwetu ni fursa. Tumepigana sana ili tusikike, lakini hatukuweza kupata hii nafasi. Lakini tunashukuru kwa siku ya leo kuweza kuongea na waheshimiwa waliokuwa mbele waweze kutujibu yale maswali ambayo sisi inakuwa ni kizungumkuti. Tumesikia Mheshimiwa Rais akizungumza kwamba mmevumilia kwa muda mrefu mataifa ya nje ambayo yamekuja kuwekeza hapa na baadhi ya Watanzania ambao walikuwa wanachimba madini yao ambayo mengine ndio hayo makenikia. Lakini katika uvumilivu wenu nashukuru kwamba sasa siku imefika. Sisi nchi yetu imesaini mikataba Barrick na Twiga, tumekuwa ni kitu kimoja. Kwa hilo la msingi tunaloliona sasa ni fursa kwenu. Ule mchanga uliokuwa bandarini na sehemu nyingine, basi uzeni tupate pesa ili tuweze kugawana.
Kwanza tunatofautiana uelewa kwenye haya aina ya madini. Kuna watu wapo, unaweza kukuta mtu anakuambia tumekamata madini ya thamani kubwa, lakini ukiangalia ni makwazi tu ambayo yanauzwa kwa tani. Lakini sasa aliyesema tumeyakamata ana sababu ya kusema hivyo. Lazima atokee mtaalamu wa madini aje atoe ufafanuzi kwamba haya ni madini ya namna gani. Lakini tumefikaje hapo? Tumefika hapo kwa sababu ya historia. Kama ambavyo wanawaambia wachimbaji, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
Wako watu ambao unamuona kweli ni makwazi yako hapo, lakini ukienda kuunlock ile box unakuta mle ndani ana aina nyingine ya vitu ndani. Akisimama hapa atakwambia kwamba ni madini makachakacha hayana thamani, lakini ndani kuna pisi mbili tatu zenye thamani kubwa tena kuliko hata gari yenyewe iliyoyabeba. Sasa kama serikali, ili ujiridhishe kusitokee na mtu kutempa hapa katikati, unasili ule mzigo, unausili ili akisafiri kutoka Dar es Salaam, kutoka Handeni anakuja Dar es Salaam, akitokea mtu ana mashaka naye akute kuna siri ya serikali na document ya serikali, na hiyo inakufanya wewe uwe salama zaidi kuliko ambao ni mzigo uko wazi ukaamua kusafirisha.
Fursa hii ni adhimu. Serikali imefanya jambo kubwa sana. Hata wadau na wafanyabiashara wa madini wanakiri kuwa hii ni hatua kubwa katika kuifanya sekta ya madini kuwa endelevu na yenye tija kwa wadau wa madini na taifa kwa ujumla.
Kitu nilichokipata kwanza, nimeshukuru kwa sababu tumeambiwa tuwe na subira. Changamoto huwa haziishi mara moja. Kama tulivyokuwa tunalipa kodi asilimia 25 mpaka 28, sasa hivi ni asilimia 7 tu. Kwa hiyo matatizo madogo madogo yamesema yanawezekana yakatatulika ndani ya siku chache.
Hauwezi kuanza kuandika sifuri bila kuja moja. Kwa hiyo sisi tumeondoka kwenye sifuri kwenda kwenye 1, 2, 3, sasa hivi tunaelekea kwenye 90 na kitu. Kwa hiyo tunaamini kwa 8% yale matatizo yetu ambayo yalikuwa yanatusumbua kwa kipindi cha nyuma yameweza kushughulikiwa na serikali. Kwa hiyo yaliyobakia ni majadiliano kati ya sisi na serikali, na naamini majibu yatapatikana.
Mkutano huu pia ulihudhuriwa na watu mashuhuri na wenye ushawishi katika masuala mbalimbali ambayo pamoja na mambo mengine walipongeza hatua madhubuti zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania katika kuimarisha sekta ya madini.
In the early days, you'll be victimized, and I am aware because I was keeping tabs on this. When Acacia was being asked to pay back tax by the Tanzanian government, the international community, not in their collectivity, but aspects of it, were telling Tanzania, you are now creating an environment that is hostile to investors. You are now creating an environment that does not allow investors to function. But it is still true that there is no gain without pain. History has demonstrated that not once, not twice, but times without number. But it is also incumbent upon Tanzania to know that you can only go so far in that direction. Going forward, there is wisdom and necessity to ensure that we now begin to negotiate and to deal with these companies from a regional perspective, so that if they run away from Tanzania, they do not find a different ecosystem in Kenya, which is different from Tanzania. They do not find a different ecosystem in Uganda or in Burundi or in Rwanda or in the Democratic Republic of Congo. The oxygen they breathe must be the same across the region. And I think that that, in my view, is what the East African Parliament should be doing. So that when we are issuing our protocols, we have a protocol that deals with mining. And when we deal with mining in the Great Lakes region in that regard, then we are sure that we are telling them, this is what we are going to do when we talk about the social benefits that are going to be derived. When you are mining in a particular area in Geita, these are the things that we want you to do. We want to ensure that some of the profits are deployed to deal with health services. They are deployed to deal with education. They are deployed to deal with the environment, because environmental devastation comes with mining. They are deployed to ensure that we have opportunities. They are deployed to ensure that we have transfer of technology. Because for how long will African continues to be in diapers of technology as the rest of the world continues, so that in the next 10 years, when we talk about the leading mining companies in the world, we'll have at least 3 African mining companies which have now cut their teeth in the arena of technology.